Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Luteni Jenerali Igor Kirillov, mkuu wa kikosi cha ulinzi cha Radiological, Kemikali na Biolojia cha Urusi RCHBZ, amefariki dunia katika mlipuko pamoja na msaidizi wake. Kulingana na wachunguzi, kifaa cha mlipuko kilichofichwa kwenye pikipiki aina ya skuta kililipuliwa Jumanne asubuhi karibu na lango la jengo la makazi kusini mashariki mwa Moscow. Wakati hayo yakitokea, vyanzo vya BBC katika idara ya usalama za Ukraine vinadai kuwa Ukraine ndiyo imehusika na operesheni ya kumuua Igor Kirillov mjini Moscow. Kulingana na chanzo hicho, pikipiki iliyokuwa na vilipuzi ililipuliwa wakati Kirillov na msaidizi wake wakikaribia jengo moja huko Moscow asubuhi ya leo. Chanzo hicho kinadai Kirillov ni mlengwa halali kwa vile alikuwa mhalifu wa kivita ambaye alitoa amri ya kutumia silaha za kemikali zilizopigwa marufuku dhidi ya jeshi la Ukraine. Luteni Jenerali Kirillov alikuwa akisimamia vikosi vya ulinzi vya nyuklia vya Urusi, vikosi vya ulinzi vya nyuklia, biolojia na kemikali. Kuanzia Septemba 2014 hadi Aprili mwaka 2017 aliwahi kuwa mkuu wa chuo cha kijeshi cha RCHBZ kilichopewa jina la Marshal wa Umoja wa Sovieti Semyon Timoshenko. Mnamo Aprili 2017, Kirillov alishughulikia na kupambana na ugaidi ndani na nje ya nchi. Alifichua uchochezi wa shirika la kujitolea la White Helmet nchini Syria na kushiriki katika kupunguza matokeo ya majanga ya asili na ya wanadamu. Tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi dhidi ya Ukraini mnamo Februari mwaka 2022, Kirillov amezungumza katika mkutano na Wizara ya Ulinzi ambapo alishiriki habari kuhusu maendeleo ya Kiukraini katika maeneo ya silaha za radiolojia, kemikali na kibiolojia. Mnamo Machi mwaka 2022 alitangaza kwamba maabara za kibiolojia za Ukraine zilikuwa zikichunguza uwezekano wa kuhamisha maambukizo hatari sana kupitia ndege wanaohama. Mwezi huo huo, Kirillov aliwasilisha nakala za hati ambazo kulingana na yeye zilithibitisha ufadhili wa Pentagon wa maabara ya kibiolojia huko Ukraine. Mnamo Juni mwaka 2024, Kirillov alisema kuwa mafuta ya nyuklia yaliyotumiwa na taka za kemikali hatari zilikuwa zikiingizwa nchini Ukraine kwa ajili ya kuunda bomu chafu. Aliongeza kuwa dutu radiochemical walikuwa bado kuletwa katika Ukraine kwa ajili ya hovyo. Kulingana na yeye, vifaa hivi vilisimamiwa na Andrei Yermak, mtu wa kulia wa Vladimir Zelensky, na njia za msingi zinazopitia Poland na Romania. Mnamo Oktoba mwaka 2024, Uingereza ilimpiga Kirillov vikwazo baada ya kuishutumu Ukraine kwa kuunda shambulio la uongo la silaha za kemikali kwa lengo la kuunda Urusi na kudhoofisha msimamo wake katika OPCW. Kirillov alibainisha kuwa NATO iliipatia Ukraini kiasi kikubwa cha vifaa vya kujikinga na kemikali kuliko ambavyo nchi hiyo inahitaji na kuita ushahidi zaidi wa njama inayokuja. Mnamo Novemba mwaka 2024, Kirillov alisema kuwa Ukraine ilipanga kukamata mtambo wa nyuklia wakati wa uvamizi wake mkubwa katika mkoa wa Kursk. Kirillov aliuawa katika mlipuko huo siku moja baada ya idara ya usalama ya Ukraine SBU kumtangaza rasmi kuwa mshukiwa wa madai ya matumizi ya silaha za kemikali dhidi ya jeshi la Kiev. Jenerali huyo alikanusha madai kwamba Urusi imekuwa ikishambulia Ukraine kwa mawakala wa kudhibiti ghasia na silaha za kemikali, akikumbuka kwamba OPCW ilikuwa imethibitisha uharibifu kamili wa hifadhi zote za silaha za kemikali za Urusi mnamo mwaka wa 2017. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.